Sasa wewe unafikiri Diamond alivyokuwa master, eh? Yule ni master, yule ni Diamond Platnumz, msanii mkubwa Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla. Umeelewa? Sasa Zari mimi naona kama inamsumbua, inamtesa tu. Inamtesa tu kwa sababu ni muda mrefu sana anamuumiza kichwa. Sawa, katika wasanii ambao katika ma gentlemen, wanaume ambao alikuwa nao, alibahatisha kuwa nao, Zari, Diamond ni the best, yani namba moja yani kwa ujumla. Umeelewa? Sasa lazima awe na uchungu, yani wa kuwa kila wakati anahitaji kuwa na Diamond, na kila wakati yule Zari anahitaji kuona kwamba Diamond asikanyage sehemu nyingine, asimkisi demu mwingine, Diamond asiongee na demu mwingine, asiruke na demu mwingine. Unaona? Sasa ndo anayomkuta sasa kwamba sasa huyu mimi sipendi afanye na nini na mtu mwingine. Mimi nataka labda ana hamu na kufanya vitu fulani, ana hamu na kufanya mapenzi, so anitafute mimi au aje kwangu. Lakini inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ana kukwepa, anakwepa kwenda kule kwa Zuchu. Kwa Zari, umeelewa? Sio mara kwa mara, umeelewa? Na amemkalia kando kwa sababu tu yule inaonekana na mambo mengi. Inaonekana na mambo mengi. Alafu sasa upande wa tabia. Sawa, upande wa tabia, wallahi sikwambii uongo, kwamba anamfikia tabia zake, kwamba tabia za Zuchu labda, sawa, na Zari. Mimi naona afadhali hata ya Zuchu. Ya, afadhali hata ya Zuchu.
Zari ana tabia mbaya.
Ya. Sasa yule si mtu mkubwa, yule mkubwa. Yule kwa Diamond ni mdogo kama mdogo wake. Sawa. Sasa Zari, sawa, Zuchu ni mtu ambaye analingana na Diamond, yani ni age moja na Diamond. Sawa? Hata kama wanazidiana kidogo. Umeelewa? Sio kivile, sio kama vile alivyokuwa Zari. Zari ni sister yetu, ni mkubwa. Yani ni kama dada yake, yani ni kama mfano wa dada yake au zaidi ya dada yake. Sawa. Sasa analeta wivu, anaona wivu, roho inamuuma na kadhalika. Sasa imekuwa ni ina trend, vitu hivi kama vile trend vinakwenda mbio na watu wanajaribu kujaribu kusikiliza na kuangalia. Umeelewa? Sasa mimi najiuliza kwamba Zari yeye kinachomuuma ni nini? Mambo mazuri anayotakiwa kuyafanya, sawa, ni kama vile alivyokuwa na tabia kama za Zuchu. Zuchu ana tabia za peke yake bwana, hataki kumfanyia vibaya Diamond. Alishasoma kwamba Diamond anapenda nini, Diamond hapendi nini. Sasa kinachotakiwa nifanye kile kitu anachokipenda, sawa, niache kile ambacho hakipendi. Sasa yule Zari hayuko hivyo. Yule si mkubwa, lazima ataleta dharau kwanza kwamba ni mkubwa, alafu ni mtu ambaye ameanza kuingiza fedha kwa muda mrefu, sawa, vihela hela anavyo, umeelewa? Sasa kitendo tu cha Diamond kukisi, ni kufanya kiss na demu yule ambaye anatoka Zimbabwe, yule Mgana yule, unaona? Sasa roho inamuuma kwa nini? Roho inamuuma kwa nini? Mademu kibao ambao wanatafuta nafasi kwa Diamond. Mademu kibao ambao wanatafuta nafasi kwa Diamond. Sawa, sio yule tu Mgana. Wapo wengi wa South Africa huko huko ambako wanakokaa Zari. Kuna mademu kibao ambao wanamhitaji Diamond. Sawa.
Diamond anakuambia kwamba Zari alimuomba ya kwamba amzalishe mtoto wa tatu. Lakini pia akajisifu akiwa na mrembo ule wa Ghana ya kwamba Zari anampenda sana, hata afanye chochote achiti, Zari hawezi kumwacha Diamond. Yaani Zari anampenda sana Diamond. Hicho ni kitu ambacho kimemuumiza sana Zari na kuona ya kwamba Diamond mbona kama anamdharau, na ikiwa sasa hivi anakuambia ya kwamba Zari ameolewa, yuko na mwanaume wake. Kwa hiyo anavyofanya vile anataka kumgombanisha na mume wake ambaye sasa hivi amemuoa.
Sasa ndo kama hivyo. Upande mwingine, yani kitu kingine ambacho mimi nakaa nafikiria sana na sipendi mimi nishawahi kumuona Zari anaona wivu sana kitendo cha Diamond kuwa na Zuchu. Aliona yani roho ilimuuma mpaka kaingia kwenye akacomplain, akasema sasa hapa wewe kwa sababu uko na Diamond unataka kumvavaa Diamond kila wakati na nini, inaonekana mnafanya vitu vingine ambavyo vya kupendana pendana, yani tuwe jamii iwe inaona, umma unaona. Unaona, mimi sipendi sijui, na nikazungumza maneno mengi sana, yani maneno mengi sana. Sasa mimi siwezi kushangaa kwa sababu Zari bwana, Zari kwa kweli anampenda Diamond. Yeah, of course. Zari anampenda Diamond. Sasa na Diamond hawezi kusema kwamba ndo
Lakini Zari si anasema kaolewa, kwa hiyo hataki kuvunjiwa heshima, hataki kufatwafatwa, asimzungumzie. Anakwambia kwamba Zari anakwambia Diamond, mziki wako bila kiki hauendi, yani maisha yako bila kiki hauendi. Na ndio maana umekuja kwangu kunizungumzia mimi, ili mradi utengeneze kiki ya kukupeleka mjini.
Lakini pia akiongeza ya kwamba mimi ndo nimekusaidia mpaka ukawa Diamond, mimi ndo nimekutoa kwa muziki, yaani nimekutoa watu wakakujua nje ya mipaka ya Tanzania baada ya kuwa kwa mahusiano na mimi.
Sasa yeye anamwambia Diamond namna hiyo, maana anataka kuniambia kwamba Diamond, kwamba labda Diamond alikuwa yeye alimfanya kuwa meneja.
Sasa nakwambia yani kupitia Zari, Zari anakuambia kupitia yeye Diamond kawa mkubwa, kumtengenezea connection nje ya mipaka ya Tanzania. Watu walikuwa hawamjui Diamond.
Sasa ina maana yeye, ngoja, yeye alikuwa meneja wake. Yeye alikuwa ni meneja wa Wasafi. Zari yeye alikuwa ni meneja wa Wasafi. Yeye alikuwa ni demu wake. Alikuwa ni kama mwanamke wake. Sawa? Sasa akiwa kama mwanamke wake kipindi hicho, lazima kuna vitu tu vingi ambavyo watasaidiana. Sawa? Kwa sababu kama ni kuokota matunda, kama ni kuokota fedha, kaokota fedha nyingi sana pale. Hawezi kuzaa watoto wawili kama vile, sawa? Alafu useme katoka hivi hivi. Sio katoka hivi hivi. Sawa? Sasa imenunuliwa nyimbo, imenunuliwa nyumba iko South Africa. Anakaa yeye, Diamond anakaa. Diamond sanafikiaga tu kama vile kwa muda, alafu kisha kiondoka anakaa hata mwaka hata miaka miwili hajarudi South Africa. Sasa anakaa nani? Nyumba ile sana kaa yeye yule mwanamke. Sasa sinema ile neema, sawa. Alafu sasa kitu kingine, Diamond hawezi kutoa nyimbo alafu atafute kiki. Atafute kiki kwa nani? Na kama ingekuwa ni mtafutaji kiki kwenye kutoa nyimbo, atafute kiki labda kwa Zari, atafute kiki labda kwa Zuchu, atafute kiki labda kwa demo mwingine ambaye kwamba ana improve, anajulikana na stika. Sawa. Ingekuwa ngumu. Ingekuwa ngumu. Usema tu kwamba Diamond ni mbunifu kwenye kutoa nyimbo na Diamond ni mpambanaji kwenye mziki wa Bongo Flava. Yaani kwa ujumla Diamond kama angekuwa ni mtu ambaye ni wa kawaida, then anaangalia tu mziki kwamba nitafanyaje. Sasa hizi ashashuka.
Zuchu alikuwa anajinasibu sana ya kwamba eti Diamond kwangu hajafuata kalio, kadata na kifua. Sasa imekuwaje Diamond kaenda kwenye kalio tena kutoka Ghana? Alikuwa anajinasibu kweli kweli. Sasa mtu kutoka kaenda kufuata kalio ambao alikuwa analizungumzia. Zuchu kaachwa dilema bwana.
Zuchu bado yuko pale, Zuchu bado yuko pale. Zuchu bado anafanya vizuri.
Sasa kaachwa, umeona mtoto wa Ghana alivyo shape.
Mtoto wa Ghana imetokea kwa sababu wamefanya collab ya kutoa ile nyimbo.
Sasa kolabo ya movie ndugu yangu ndio Makisi Madenda.
Sawa. Inategemeana, lakini mimi naamini kabisa kwa sababu ni superstar ambaye ni Diamond Platnumz.
Sasa mbona kaumia Zuchu, anaandika vijembe mitandaoni huko, kaumizwa.
Zuchu
Mtoto Diamond kashamtema Zuchu.
bado Diamond hajamtema Zuchu bwana. Hawezi kumtema Zuchu bwana. Zuchu ni mzuri na Zuchu mapenzi anayajua, na Zuchu anafanya vile ambavyo Diamond anavyohitaji afanye. Yale mambo ambayo Diamond hayataki Zuchu afanye. Yale ambayo mambo anahitaji afanye Zuchu, basi ndio Zuchu anaenda nayo sambamba. Kwa hiyo hata Diamond anaenjoy akiwa na Zuchu. Mimi naamini ni mambo ya kawaida ambayo yanaweza yakatokea. Sawa, kama haya yaliyotokea ya huyo Mgana. Au sio bwana?
Kafuata kalio.
Ni kweli mzigo ukiwa ni mzigo lazima mtu, si unajua msanii mkubwa yule lazima anapenda vitu vitamu bwana. Lazima ahamie maeneo yale lakini kwa muda. Mimi naamini hivyo.
Bwana Bakari ndugu yangu, shukrani sana, tumepiga stori nyingi zaidi, nadhani tutapata wasaa wa kuja kuzungumza mambo mengi zaidi.
Haya, poa poa, hamna noma, hamna noma.
Shukrani.
Haya.